Yesu asifiwe. Uko tayari kwa siku ya leo? Inamisha kichwa. Baba, asante kwa kutupa siku nyingine tena ambayo tumekuja madhabahuni kwako kukushukuru na kupaza sauti zetu. Tupo tena kujifunza namna ya kuwa wanyenyekevu mbele zako, lakini pia mbele za watu. Tupe ujasiri ili tuweze kuendelea mbele. Roho Mtakatifu, karibu uwe kama mwalimu siku ya leo, kwa utukufu wa jina lako. Amen. Tunaendelea na somo la utii. Utii. Na leo andika namna utii unavyoweza kukuvusha au kukukwamisha. Namna utii unavyoweza kukuvusha sehemu au kukukwamisha. Tuliangalia wiki iliyopita utii wowote ni obedience, ni unyenyekevu, ni kujiweka chini ya mamlaka nyingine. Ili uweze kujua ni mtii ama sio mtii, sio swala la wewe. Utii unatakiwa kufanyiwa kazi kwa kuwa chini ya mamlaka nyingine. Na kabla haujasema unamtii Mungu, unatakiwa kuonyesha utii kwa mtu ambaye yuko juu yako. Huwezi ukasema unampenda Mungu usiyemuona na mtu unayekaa naye kila siku ufanye nini? Haumpendi. The same utii unaanzia kwa kuheshimu mamlaka ambayo iko kwenye maisha yako. Sasa tunaposema unamtii mtu, sio swala la umri, ila ni swala la kutambua mamlaka. Swala la utii ni kutambua kuna mamlaka iliyokuzidi iko juu yako. Namna gani unanyenyekea chini ya hiyo mamlaka, huo ndio unaitwa utii. Sasa yawezekana kila mtu ana eneo lake. Kwenye nyumba, mama baba ni mtii kwenye mamlaka ambayo ipo. Biblia inasema na mwanaume ni kichwa cha familia, enyi wake watiini waume zenu. Kinachotiiwa pale sio jinsia, kinachotiiwa pale ni mamlaka ambayo mwanaume amepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana uko ofisini, yawezekana upo kanisani, yawezekana sehemu yoyote ambapo unajua kuna mamlaka iko juu yako, una practice utii. Na nimekuja kujua kuna sheria inayomfunga Mungu katika utii ambayo tutaiangalia. Kuna sheria ambayo haiangalii vitu vingine ya wewe kupewa au kutokupewa mpaka umepractice utii. Na kuna vitu ambavyo vinaweza visitokee kwako ama vikatokea kwako, ni kwa namna ambavyo unachukulia utii. Sasa utii unaweza ukakusogeza, utii unaweza ukakuzuia, utii unaweza ukakurudisha nyuma. Nataka nikwambie, tukiwa tunajifunza hili somo, kuna vitu mtakuwa mnawasaidia watumishi wa Mungu. Kuna vitu hata uombewe kiasi gani, hata uombewe kiasi gani, kama hauna utii ndani yako, sio swala la majibu yako kuyapata au kutokuyapata. Inatakiwa uongeze level yako ya nini? Ya utii. Kuna majibu yako yanapatikana sio kwa sababu unafunga sana, sio kwa sababu unaomba sana, sio kwa sababu unatoa sana nini? Sadaka. Ni kwa sababu utii upo katika level ya juu. Kitu kinachomvutia Mungu kwa mtu kumpa au kutokumpa ni utii. Utii. Narudia tena, Samuel anamwambia Sauli, utii ni bora kuliko dhabihu, kwa sababu sadaka alileta Sauli, lakini aliambiwa vitu afanye na Samuel, hakumtii nani? Samuel. Sadaka zipo na Samuel yupo, lakini alimwambia utakapoenda kwa Amaleki, ua wa Amaleki, muue na mfalme wao. Yeye hakumuua mfalme, Akachukua vilivyo vinono akasema nimemletea Bwana sadaka. Yes, ni kweli ni sadaka nono, lakini Mungu hapokei kwanza sadaka asipoona nini? Utii. Nataka nikwambie, ukiweza kupractice hiki kitu, kuna sehemu utavuka, kuna sehemu utakuwa unasogea. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anaandika kwenye Isaya 1, Isaya mlango wa kwanza mstari wa 19. Isaya anaandika anasema hivi, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. If you be willing and obedient, you shall eat the good of the land. Good of the land. Kuna mema, kuna mema katika nchi. Nchi inaweza ikazalisha mema kwako. Nchi ina uwezo wa kutoa mema. Tunapozungumzia nchi ama land, sio tu ardhi. Tunazungumzia ardhi na vitu ambavyo viko juu ya ardhi. So tunapoizungumzia nchi, nchi inajazwa na watu, nchi inajazwa na biashara, nchi inajazwa na kazi, nchi inajazwa na mashamba. Chochote ambacho kiko juu ya ardhi ndio nchi. Mungu anasema kwa kinywa cha nabii, anasema nchi inaweza kutoa vitu vyema. Na kama nchi inaweza ikatoa vitu vyema, pia nchi inaweza ikatoa vitu vibaya. Lakini nchi ili iweze kutoa mema kwako, mema kwangu, na nchi ili itoe mabaya kwako au mabaya kwangu, sio swala la Mungu, ni swala la choice ambalo wewe unalichagua. Ni swala la maamuzi ambalo wewe ndio unaweza ukaamua upate nini Dodoma na usipate nini. Wewe ndio unaweza ukachagua upate nini Tanzania na nini usipate. Wewe ndio unaweza ukachagua duniani uishije na usishije. Sio swala la Mungu, ni swala lako wewe, maamuzi yako kwako. Na kinachosababisha nchi ikupe mazuri ama nchi isikupe mazuri ni swala la nini? Utii. Anasema kama mkikubali. Neno kukubali kwenye Kiingereza amesema willingness. Unajua nini maana ya willingness? Umepewa choice. Ufanye ama usifanye. Utii. Kabla hujatii, Mungu anasema utii ni willingness ya mtu. So hata mimi ninavyokufundisha ni willingness yako. Nini kinazoweza kikaja kwenye maisha yako? The determinant of the good or bad is not God, it's you. Mungu anachokifanya ni kusema kile ambacho wewe umeagree kufanya. Anaendelea anasema, ukikubali na kutii. Manake ukitii, Mungu hawezi kusema usibarikiwe. Kuna sheria ambayo inamfunga Mungu kwa mtu ambaye ni mtii. Narudia tena. Kuna kifungu kinachomfunga Mungu ambariki mtu ambaye ni nani? Ni mtii. Sio mtu aliyeokoka. Narudia tena. Sio mtu mwenye bidii. Sio mtu anayefunga. Unaweza ukawa ni mfungaji mzuri sana, lakini sio nini? Sio mtii. Kifungu, kuna sheria katika ulimwengu wa roho inayomfunga Mungu katika kumbariki mtu, kuisemesha ardhi mpya. Na kitu kinachomfunga Mungu ni sheria ya utii. Mungu anapoona kuna utii ndani ya mtu, na utii siku zote Mungu kabla hujamwambia mimi namtii Mungu, kuna vitu Mungu anaviangalia kama unavifanya au huvifanyi. Mungu ametoa mamlaka Kwa kila unayemwona. Na ndio maana nadhani kwenye Petro wa kwanza, ni Petro au ngoja, hapo hapo kuna sehemu ipo. No, Tito. Kwenye Tito 3 anasema hivi. Tito 3:1, alafu turudi pale. Anasema uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Means Mungu ameweka vitu ndani ya watu. Mungu ameweka mamlaka ndani ya watu. Mungu ameweka vitu, yani unaposema unamtii Mungu, practical evidence ya kwamba unamtii Mungu ni vile ambavyo unatii mtu ambaye uko naye. Tito anafunua, anasema, anaandika, anasema uwakumbushe watu kutii, uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye mamlaka, kwa sababu wanapokuwa wanafanya hivyo vitu automatically wanakuwa wanamtii Mungu na sio wanadamu. Ngoja nikwambie wapendwa, ukiwa unamheshimu mtu aliyekutangulia, haumheshimu yeye, muone Mungu ndani ya huyo mtu, kwa sababu hautakaa kumuona Mungu mpaka umefika mbinguni. Ila Mungu anataka wewe upractice kumheshimu yeye kupitia nani? Mtu. Tito anasema hivi, utii, kuna watu wenye mamlaka ambao Mungu amewapa hizo mamlaka. Practice nini? Utii. Unapo practice utii kwa hao watu, haufanyi kwa ajili yao, unafanya kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana ukinielewa katika utii, utakuwa mnyenyekevu kwa mtu, sio kwa sababu una kitu unataka kupata. Utakuwa mnyenyekevu kwa mtu sio kwa sababu unataka kujionyesha. Utafanya mpaka watu watashangaa, ni kwa sababu haupractice kwake. Unapofanya vile, unafanya kwa nani? Kwa Mungu. Hamjawahi kuonaga kuna watu, hujawahi kuonaga kuna sehemu unamuonaga mtu labda mfano anaweza kawa anamnyenyekea askofu ama kiongozi fulani, anapiga magoti akitwa, unaona kuna kitu anakifanya wewe kwako hakipo, alafu kinakupa tabu. Usiende kumwambia usifanye. Mwenzako anafanya vile kuheshimu mafuta ambayo Mungu amempaka. Au kuna mtu anaweza akawa ni mnyenyekevu kwa bosi wake mpaka wafanyakazi wengine wanajisikia vibaya. Sikiza nikwambie, anachokifanya huyo mtu ana practice. Kama hautaweza kunyenyekea kwenye mamlaka ambayo unayo duniani, nataka nikwambie hata Mungu huwezi kumnyenyekea. Na ndio maana kuna weird practice makanisani watu wanafanya, ni kwa sababu hawana utii hata kwao wenyewe. Yawezekana unakuja kwa Mungu usiyemuona, unavaa aina ya nguo ambayo ukienda kwa bosi wako huwezi kuvaa. Ni kwa sababu gani? Huna utii hata kwa watu unaowaona. The same unaweza ukaja hivyo hivyo wapi? Kanisa. Unaweza wanasema, mtumishi wako anasema unakuja kanisani unatafuna nini? Big G. Can you practice kutafuna Big G mbele ya rais akiwa anaongea? Eh? Hauwezi. Lakini ni kwa sababu hujafanya utii kutoka ndani. Unaweza ukafanya hapa na ukaja hata kwa mbele ya Mungu ufanye nini? Ukafanya. Kwa hiyo nikwambie, unaweza ukamisi ndege ya saa 9 hata kama unasafiri kila siku. Huwezi. Mfano mzuri utie SGR. Ikiwa inaondoka saa 11:15, unaweza kuamka saa 10 ukajiandaa. Kwa sababu unajua nisipoenda imepita. Lakini unaweza usiamke kuomba mwaka mzima, saa 11 unasema umechelewa kulala. And yet unataka Mungu aisemeshe ardhi ikupe mema, wakati utii huwezi kupractice. Tito anaandika anasema uwakumbushe watu wanapo practice utii kwenye mamlaka, automatically wanatengeneza kumtii nani? Mungu. Nataka nikwambie, kama sio mtii, kwa mfano kwa kanisani hapa, kama uko hapa au kanisa lolote, kama sio mtii kwa watumishi wa Mungu ambao wako kwenye hilo kanisa, hau practice utii, nataka nikwambie kuna kitu cha Mungu kizuri unakimiss, kwa sababu Mungu amewapa mamlaka na ndio maana unawakaa chini yao. Kama upractice kwa mume wako wewe mwanamke, kuna kitu na kimisi cha kimungu kwa huyo mwanaume. Kama upractice Kwenye ofisi yako kwa huyo bosi, kuna kitu cha kimungu unakimisi ndani ya huyo mtu. Biblia inasema na Mungu akatuumba kwa mfano na sura yake, akatupulizia pumzi ya uhai ndani yetu. So kila mtu unamuona kwenye Zaburi nadhani 82 anaandika Daudi anasema, na je sisi si miungu? Anasema sisi ni miungu na Mungu anakaa katikati yetu. Kwa hiyo kila mwanadamu unayemuona nje ni mwanadamu, lakini ndani yake ana roho ya Mungu. So chochote anachokifanya mtu wa namna hiyo, a practice yeye ni Mungu ndani yake ana practice. Alafu ukisoma mstari wa pili, Tito anapenda, anasema uwakumbushe kutii, lakini hawa watu, mstari wa pili anasema wasimtukane mtu yoyote. Ukitaka kujua hauna utii, ukianza kuwa mtu mnani? Mtukanaji. Watukanaji. Unajua kwa sababu kuna kutukana kwa nje, alafu kuna kutukana. Sikiza nikwambie, Mungu ni Mungu anaiangalia nini? Ndani yako. Unaweza ukawa unanisonya hapa lakini nje unanichekea. Baba wa watu amekukera kidogo, unamletea chakula, unamsefia, yani wewe tamani kukatekate mwangalie bichwa lake. Anasema uwafundishe watu wasifanye, wasiwe watukanaji. Ukitaka kujijua wewe sio mtii ama mtii, Tito anatoa ishara, anasema ukianza kuona wewe ni mtukanaji, ngoja nikwambie, Mungu akitaka kukuadabisha kwenye utii, hakuletei mtu ambaye unampenda. Mungu akitaka kukufundisha utii, atakuletea mtu ambaye kila siku anakukera, ama kila siku anafanya vitu negative ama opposite, na una sababu yote ya kuacha. Nataka nikwambie, ndio kipimo chako cha kusogea. Unapofanya hivyo kunyenyekea, anakutukana unakaa, anakufinya unakaa. Usiku kakuasha bonge la kofi, unatakiwa asubuhi umpasie shati, umwandalie nini? Chai, umwekee maji ya nini? Ya kuoga ya moto. Na hasemi asante, akimaliza anaondoka. Bali Mungu anasema hivi, na wafundishe wanyenyekee, wawe watii chini ya wenye nini? Mamlaka. Unapofanya hivyo ufanye kwa ajili yake. Unapofanya hivyo unaiactivate ardhi iweze kutoa good, iweze kutoa vitu vyema kwako. Imani, sikiza nikwambie, usiangalie kile unachokipitia hapa, angalia matokeo unayoyategemea. Usiangalie huyu mtu Mungu anafanya hivyo makusudi, anakupima, nikikupa mema utayaweza kuyahandle. Anamtaja mtu wa pili, Tito. Tito anasema hivi, wasiwe wagomvi. Mgomvi hamzungumzii mwenye mamlaka, anakuzungumzia wewe unatakiwa kutii. Usiwe nini? I'm telling you, ukimsoma Tito na Isaya unaweza ukajiambia kabisa wewe sio mgomvi. Hawezi kuwa mgomvi mpaka amechokozwa. Means Mungu akitaka kupima utii ndani yako atakuletea mtu ambaye anakuchokoza. Narudia tena, si Mungu anataka kupima utii ndani yako, hakuletei mtu ambaye anakupenda, atakuletea mtu ambaye ni nani? Mgomvi, ili ugomvi ndani yako uchokozwe, alafu Mungu aone utanyenyekea. Ndio maana nasema ukipigwa shavu la kushoto mgeuzie na wapi? Ni utii. Kuna watumishi wanaweza wakanielewa. Kuna mtu anaweza akaa anakuja umuombee, huyo mtu umetumiwa mpaka message akiwa anakusema vibaya.
Mpaka amekuchafua na voice note umetumiwa pastor, alafu huyo huyo anakuja fanya nini? Umwombee. Kiubinadamu inauma, unaweza ukatangaza laana zote, alafu Mungu anakuangalia. Wakati unataka kufanya hivyo, Biblia inasema na Yesu alikuwa mtii mpaka, alafu alipofika pale msalabani akasema, Baba wasamee kwa kuwa hawajui walitendalo. Alafu Biblia inasema na Yesu alipokufa akapaa, akapewa ile ahadi ya Baba. Ni kwa sababu alikuwa nini? Mtii. Means kuna tunu huwezi kuipata mpaka umepractice. Na Mungu anakuletea. Mungu kwanza anasababisha ujue mabaya yote ya huyo mtu aliyoyatenda, alafu ndo anakuletea umsaidie. Ujue ukiwa unafanyika hivyo, huyo mtu ukiona amevuka level hiyo ya kufanya na anakujua mabaya uliyomtendea, ujue hafanyi kwa ajili yako. Anafanya kwa sababu kuna kitu anakiactivate kiweze kutokea kwenye maisha yake. Ninawafundisheni siri ya kuweza kusogea. Isaya anaandika 19. Anasemaje Isaya 19? Anasema kama mkikubali na kufanya nini? Na kutii, mtafanya nini? Mtakula mema nini? Ya nchi. Mema ya nchi yamefungwa kwenye utii. Una practice utii. Pastor John alipokuja juzi akasema, mwalimu, mchungaji wenu akiwafundisha ujue ana nao. Na mimi nikimaliza kufundisha ni juu yako. Ni juu yako. Sio mimi tena. Na ukianza kuona mtu hataki kusubmit kwenye mamlaka yoyote, ujue ndani yake hakuna utii. Na nataka nikwambie unajichelewesha wewe mwenyewe. Kuna mema ambayo yanakusubiria kuona ukitii, na huwezi kuniambia mimi ninamtii Mungu, alafu hujawahi kumuona, alafu unasema simtii. Kuna mmoja akasema mimi siheshimu mababa wa kiroho duniani, mimi baba yangu ni nani? Wewe ushawahi kumuona Mungu useme ndo babako? Kama hauwezi kupractice kwa mchungaji unayemuona, kwa mtumishi wa Mungu unayemuona, nataka nikwambie hata kwa Mungu una fake. Sehemu nyingine anasema asiwapenda wa nyumbani kwake ni nani? Ni mbaya kuliko nani? Kuliko asioamini. Yaani wewe mtu uko naye pale, hu appreciate nafasi yake, unataka ku appreciate nafasi ya Mungu? Ah, never. Tito anaendelea tena anasema wawe wema, wakionyesha upole kwa watu wote. Yaani mbali na vyote, Tito ana conclude anasema kuwa mwema. Umefanyiwa mabaya, kuwa mwema. Umetukanwa, kuwa mwema. Umesemwa, kuwa mwema. Anasema kwa kufanya hivyo Mungu kwenye kitabu chake cha waasi na watii, hautakuwa kwenye daftari la waasi, utakuwa kwenye daftari la nini? La watii. Kwa sababu jina lako limekuwa registered kwenye sehemu ya watii, ardhi, nchi inaanza kukufuata wewe. Isaya anasema kama mkikubali, kama mkikubali na kutii, utakula mema ya ofisi yako. Ukiwa mtii, ofisi inaweza ikasemeshwa kwa ajili yako. Ukiwa mtii, Biashara inaweza kusemeshwa kwa ajili yako. Nataka nikwambie hakuna kitu kinaweza kutoka. Unajua wengi wanadhani watumishi wakitamka vinatokea tu. Watumishi vinatamka ukiona vinatokea kwako, ujue kuna point kwanza ya kiroho kimoja umeisababisha kufanyika. Alafu mtumishi anatumika kama Mungu kusema vitokee. Sio kama naeleweka. Ukienda kwa mtumishi ama kwa mtu kusikia neno la Mungu, haswa kwa wewe kusogea, anza kujiuliza kwanza, kabla sijaenda kulisikia neno la Bwana ili litokee kwenye maisha yangu, mimi nime practice nini? Utii. Aliye practice utii ni rahisi akienda kwa Mungu, Mungu akatamka kupitia mtumishi na vitu vikasogea. Aliyekuwa mtii anaweza akasemeshwa kwenye eneo lake na eneo likasema. Mstari wa 19 naupenda. Anasema bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Anaposema upanga, toa upanga, weka mauti. Bali kama mkikataa mtaangamizwa, mtakufa. Upanga umetumika ni njia ya kuleta mauti. Upanga inawezekana ikawa ni magonjwa. Upanga inawezekana ikawa ni kufilisika. Upanga inawezekana ikawa ni udhaifu. Upanga inawezekana ikawa ni vita. Upanga ni njia ya kuonyesha mauti inaweza ikaja kwa njia gani. Kuangamizwa kwako kutaletwa na kitu ambacho kitakuumiza. Ni kwa sababu, sio kwa sababu umemtenda Mungu dhambi, ni kwa sababu hujawa nini? Mtii. Ngoja nikwambie, kati ya Daudi na Sauli, nani alitenda dhambi sana? Kwenye Biblia Sauli alikuwa na wanawake wachache kuliko Daudi. Kwenye Biblia Sauli hajawahi kuzini. Daudi amezini na akamuua mwenye mke, ila Sauli hajawahi kufanya hiyo dhambi. Biblia inasema Mungu anamwambia Daudi, na mikono yako imejaa nini? Damu. Huwezi kunijengea nini? Hekalu. Ni kwa sababu mikono yako imejaa nini? Damu. Lakini Sauli hakuwahi kuua watu wengi kuliko nani? Kuliko Daudi. Kwa hiyo kwenye kipimo cha nani ametenda dhambi nyingi na nani hajatenda dhambi nyingi, Daudi ametenda dhambi nyingi kuliko nani? Sauli. Lakini Mungu anamwambiaje Samueli? Nimemkataa Sauli. Nenda katika nyumba ya Yese, yule mtenda dhambi unadhani ni mtenda dhambi, moyo wangu umependezwa na yeye. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu Daudi ananitii kuliko Sauli. Hakuna neno Daudi aliambiwa na nabii wa Mungu asilifanye. Wakati nabii anarudi anamwambia Daudi, umefanya hiki na hiki kwenye nyumba ya Uria. Daudi hakubisha. Daudi alipomoka. Daudi alikuwa kila akikosea anarudi kwa Mungu. Kimbilio lake Mungu anampa adhabu baada ya kuhesabu watu kinyume na Mungu. Mungu anampa adhabu tatu: maadui zako wakukimbie, ama tauni kuue, ama njaa. Daudi anasemaje? Ni bora nikimbilie kwenye mkono wa nani? Nitapata nini? Rehema. Wewe kwambie, kutokutenda dhambi kwako haimaanishi wewe ni nani? Ni mtii. Uje walokole tunajihesabiaga haki. Tunajionaga sisi ni mafirstborn. Akitoka Yesu anayefuata ni sisi. Lakini ngoja nikwambie, ninyi wenyewe ni mashahidi, watu wengi hawataki kufanya kazi na walokole. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ofisini kwako hataki kujua umeokoka.
Kwa sababu tabia zako hazireflect Yesu ambaye watu wanamjua. Na kuna mtu hajaokoka na anapiga kilaji chake vizuri, lakini we mwenyewe uliokoka unatamani tabia yake. Unasema huyu jamaa ni mnyenyekevu, huyu jamaa ana adabu. Huyo mtu saa 6 usiku ukiwa na shida yako atawasha gari, atakufuata. Huyo mtu mpe kazi yoyote, hana excuse. Anaitii nini? Mamlaka. Kuna kipindi Sauli akasikia Daudi ameenda kwa Zati Ahimeleki yule na yule kuhani, alafu akapewa upanga wa Sauli, akapewa na ile mikate. Mnakumbuka historia eh? Akiwa anamkimbia Sauli. Alafu Sauli akajua kwamba Daudi ameenda kule, kulikuwa kuna mfanyakazi mmoja anaitwa Diego bila shaka. Akaenda kumwambia Sauli. Sauli akaja akawaua wale makuhani. Ni kwa sababu tu wamemhifadhi Daudi. Hasira, kiburi cha rais, amekaa kwenye nafasi. Biblia inasema kama mtatii mtakula mema ya mti, lakini mkiasi. Kuasi ni kwenda kinyume na neno ambalo Mungu amekuambia. Narudi tena, kuasi ni kwenda kinyume na neno ambalo Mungu amekuagiza. Anamwambiaje Adam? Na siku mtakapokula tunda, means siku mtakapoasi neno la kuambieni msile, ninyi mkafanya nini? Mkala. Hilo tu limekuondoeni, limeleta mauti. Upanga umeingia. Mara ngapi Mungu amesema kupitia vinywa vya watumishi? Mara ngapi Mungu amesema kupitia spirit yako ndani, and yet hujafanya kile Mungu alichokuambia, na bado nataka ardhi itoe matunda. Kuna muda Abraham anaambiwa mtoe Isaka. Ngoja nikwambie, swala la utii kuna muda sio swala la kumwambia mwenzako, kwa sababu mwenzako namna ambavyo Mungu atamjaribu sio wewe atakavyokujaribu. So muda mwingine vitu vya kiroho sio vitu vya kushare, kwa sababu kila mtu anajaribiwa kutokana na level yake. Kila mtu anapimwa kutokana na kipimo chake cha kiroho. Abraham anaambiwa mtoe Isaka. Humuoni Abraham akienda kufanya discussion na nani? Na Sara. Kwa nini afanye discussion na Sara? Kwa sababu anajua Sara yuko tayari kugombana na ni haki yake mtoto wake. So kwa Sara atajaribiwa kwa kitu kingine, sio Isaka. Kuna vitu Mungu anaweza akasema kwangu mimi nivifanye na hata nisimwambie mama mtumishi, kwa sababu itakuwa ugomvi. Ni kwa sababu level yangu na yake ni level mbili tofauti. Namna ambavyo Mungu mimi atakuwa na utafuta utii ni tofauti na yeye Mungu atakapokuwa na utafuta utii. Wewe ukiona ninafundisha kitu cha namna hiyo, sio mimi. Hata mimi ninavyokufundisha na mimi najifundisha. Kuna sehemu Mungu ametuandalia ardhi yenye maziwa na asali. Anatamani wote tuweze kuyaenjoy hayo maziwa na asali. Lakini cha kwanza, nchi haiwezi kuzaa mpaka imeona nini? Utii ndani yako. Kama utii ndani yako inaweza kusababisha ardhi itoe, manake level yako ya utii inaweza ikadetermine level yako ya matunda. Kadri utii unavyokuwa kidogo, ndivyo ardhi itatoa kidogo. Kadri utii ndani yako unavyotanuka, ndivyo ardhi inasemeshwa kufanya nini? Kutoa. Ukimwona mtu amesogea sana, ujue pia na utii ndani yake upo sana. Usipime mtu kubarikiwa au kutokubarikiwa kwa sababu ni Mkristo au mlokole. Hapana, pima kuanzia leo level ya nini? Ya utii. Bidii ni nzuri. Fanya kazi sana kwa bidii. Fanya kazi sana kwa bidii. Lakini ukiwa unafanya sana kazi kwa bidii, muombe Mungu pia. Kwa sababu ardhi kutoa haiangalii juhudi zako. Ardhi kutoa mema haiangalii akili yako peke yake. Ni vitu vizuri, lakini viunge vyote.
Vifinyange vyote. I'm telling you, mama, nawaambia tena, kama umtii huyo baba, kuna level ufike. Yaani Mungu amekuletea. Kuna wimbo anasema huyo ni chaguo. Mungu amemleta kwako, Mungu akuadabishe, unyoke, uwe nani? Ni kweli umemzidi elimu, ni kweli umemzidi kila kitu, lakini akikwambia saa 2 na kutaka ndani, inabidi uache vyote, saa 2 uwepo wapi? Ndani. Akisema simamie homework ya watoto, hata kama we ni profesa. Na sijui kwa nini kuna kampeni zinazoendelea, woman empowerment. Woman it's good, lakini nataka nikwambie isije kawa ni disaster strategy ways ya kukuondoa kwenye kusudi la Mungu la mema kuja kwenye maisha yako. Kwa sababu nikiangalia hizi kampeni ni nzuri, lakini mbona ndoa kila siku masingomaza ndo wanafanya nini? Wanazidi. Unajua maana yake nini? Unaondolewa kwenye mamlaka ya kunyenyekea. Unatakiwa kuwa independent woman. Doctor anasema hata wafundishaji wengi ni single mothers. Sikatai, lakini akili ya kuambiwa changanya na akili ya Biblia ya Mungu. Hello?
Amen.
Hivi unajua kwamba ardhi ina uwezo wa kukusoma wewe na kukutambua kama ni mtii ama sio mtii? Unajua nchi inaweza kukuangalia na nchi ikafanya analysis ya kiroho bila kuambiwa na mtu, alafu ikajua wewe unastahili nini na haustahili nini. Nchi kama mkikubali na kutii, mtakula nini? Mema ya nchi. So nchi ina uwezo wa kunusa ama ya kusense nani ni mtii ikampa na nani sio mtii isimpe. Okay, ukirudi kwenye Mwanzo nadhani ni 4, Kaini alipolaaniwa, Mungu ambaye na ardhi imelaaniwa, si ndio? Kwa ajili yako hautapata chochote katika ardhi. Sikiza nikwambie, ardhi imesemeshwa ni kwa sababu hakuwa mtii. Mungu anamwambia ndugu yako yuko wapi? Akamwambia, kwani mimi bodyguard wake? Mimi mlinzi wake? Kwa nini umefanya hivi Kaini? Kwa nini umemuua ndugu yako? Anabishana na Mungu. Mungu anamwambia Kaini, laiti ungejua ardhi hii inaweka alama kwako. Biblia inasema popote alipoenda Kaini hakupata. Kaini yuko sehemu ambayo ni inatakiwa itoe mazao. Wenzake wakilima wanapata, yeye akilima hafanyi nini? Hapati. Ardhi ina uwezo wa kusense nani ameasi, nani ni mtii. Aliyetii anatakiwa kupata, asiyekuwa mtii hapati. I'm telling you, issue sio kuhama ofisi, issue sio kupandishwa cheo. I'm telling you, na nitakuonyesha. Issue sio nafasi. Nafasi yoyote ambayo unayo, kama ndani yako hakuna utii, nafasi inatambua wewe sio mtii. Kuna favor ambazo wengine unaweza wakaziona na wewe kwako zinapita, ni kwa sababu ya kitu kidogo tu ndani yako practice utii inakataa. Mazingira yana uwezo wa kusense. Mazingira yana uwezo wa kusense huyu mtu yuko katika level gani ya utii, ili tuweze kumpa au tusimpe. Ardhi hii ardhi. Ardhi na macho, ardhi na masikio, ardhi na pua ya kunusa, ardhi na uwezo wa kujua nini kinachoendelea kwenye maisha yako bila wewe kujua kwamba ardhi inajua. Ngoja nikwambie, shetani hana uwezo wa kukulaani. Narudia tena, shetani hana uwezo wa kukulaani. Hana neno la laana shetani. Hana. Hana neno linaloweza kukuondoa kitu ambacho shetani hana huo uwezo, wapendwa. Narudia tena, shetani hana uwezo wa kuondoa baraka zako, never. Ila shetani anakutengenezea mazingira uliasi neno la nani? La Mungu. Ukiliasi neno la Mungu, Biblia inasema upanga, mauti inaingia.
So mauti ikiingia, chochote ambacho Mungu alikiplani kizuri kwako hakiwezi kutokea. Sio kwa sababu umemuasi shetani. Umemuasi nani? Mungu. Shetani anachodili na wewe umkosee Mungu, ili kwa sababu Mungu amefungwa na sheria ya utii. Ukimuasi Mungu maana yake hujawa mtii mbele za Mungu, automatically mauti inaingia. Na kwa sababu mauti imeingia, kuna vitu ardhi najua huyu amemwasi Bwana aliyetengeneza nchi. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Shetani hawezi kuwa na nguvu kwenye kitu ambacho hajakiumba. Si unanielewa? Si unanielewa? Kwa mfano gari la Shija, heti gari la Shija mimi niwe na uwezo nalo. Kadi ya kwake, funguo nazo yeye. Mimi namwambia Shija na simwagi, eti naenda nataka niliendeshe. Ni kitu kisichowezekana. Mwenye mamlaka na kitu ndiye mmiliki wa kitu. Shetani hana umiliki na ardhi. Shetani hana umiliki na dunia kwa sababu hajaiumba dunia. Hello? So kuna vitu kuanzia leo ukianza kuona visogei, usidili na shetani kwanza. Dili na aliyeviumba. Tengeneza na yeye. Rekebisha na yeye. Kitu ambacho shetani anafanya, shetani anakuletea vitu vya wewe kumwasi. Kama mkiasi, anasema Isaya, kama mkikataa, kama mkikataa mtaangamizwa. Kama mkikataa nchi itawaangamiza. Nchi ina uwezo wa kumeza, nchi ina uwezo wa kunyima, nchi ina uwezo wa kukupa machozi badala ya kukupa furaha. Sikiza, nchi haimkatai mtenda dhambi, nchi inamkataa asiyekuwa mtii. Na ukiendelea kutenda, Biblia inasema mshahara wa dhambi nini? Ni mauti. Unapotenda dhambi, Mungu anakuangalia, utarudi. Kitendo cha kuomba rehema kwa Mungu ni ishara kwamba wewe ni nani? Ni mtii. Sasa ubaya shetani kwa sisi watoto wa Mungu, shetani is very trick. Anachokifanya, kuna dhambi tunazionaga ndo dhambi, alafu kuna dhambi hatuonagi kama. Wewe kwambie, huyo dada amekuja tu kutoa sadaka. Ulivyomuona macho yako, ndani yako ulidita, ulisema nini? Mnanielewa? Yaani kuna watu hapa mlipo unatenda dhambi kwa sababu ya muonekano wa mtu, na kwako haujihesabii kama umetenda nini? Dhambi. Unahukumu kwa sababu ya ongea ya mtu na hauioni kama dhambi, na haujawahi kutubu kwa sababu hiyo. Ndio maana sehemu nyingine anasema hivi, Baba unisamehe dhambi ninazozijua na nisizozijua, nilizozitenda na nisizozitenda, nilizoziwaza. Hatutachomwa moto walokole wengi kwa sababu sio wazinzi, sio walevi, sio wezi, ila wengi tunaweza tusiende mbinguni ni kwa sababu ya dhambi za kufanya nini? Kumwazia mwingine vibaya, na yenyewe inapunguza level yako ya utii ndani yako. Ukianza kujiona unajihesabia haki, ukianza kusema tu kanisani kwetu sisi, kanisani kwetu sisi, kanisani kwetu sisi hivi hii, ukianza kuona wewe unajihesabia haki kwako ni njema kuliko kwa wengi, ujue ukiburi wa kiroho umeinuka. Wengine hawako hivi, sisi kwetu tuko hivi. Be careful. Biblia inasema hivi, ukikataa mtaangamizwa. Kuna mtu anaitwa Yekonia. Sema Yekonia. Ukamsome kwenye Yeremia 22. Nadhani 22:19 au 29. Hebu tafutie hapo disciple. Yeremia 22. Kama sio 19, 29. 29. Biblia Mungu anasema ardhi, ardhi, ardhi sikia. Andika habari za mtu huyu. 29 nadhani. Ama 20 ni Yeremia ngapi? 29 mstari wa pili. Eti 22 29, eh? 22 29. 22 29, eh? Inasemaje 22 29? Hebu isome wote tusome. Ehe. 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 Sikiza. Wakati ardhi inasemeshwa, Yekonia hayupo. Ndio maana nisema ardhi ina uwezo wa mkitokeza hivi ardhi. Mkitokeza hivi ardhi inaweza ikajua nani ni Yekonia na nani ni Abel. Sio kanaeleweka. Ardhi inasemeshwa isimpokee nani? Yekonia. Lakini ukivisoma vitu ambavyo ardhi imesemeshwa, kuna uzao umesemeshwa, si ndio? Kuna mafanikio yamesemeshwa, kuna nafasi kwenye kiti chake cha enzi, si ndio? Yekonia alikuwa ni mfalme wa Yuda. Nilisoma habari, ukisoma kwenye Wafalme wa Pili nadhani mlango wa 19, yes, Wafalme wa Pili mlango wa 19 utaiona historia ya Yekonia. Yekonia aliteuliwa kuwa mfalme akiwa na miaka 18. Baada ya baba yake kufa, Yekonia akaingia kwenye nafasi. Nifuatishe vizuri. Alipokaa kwenye nafasi, Biblia inasema Yekonia alitawala kwa miezi mingapi? Mitatu tu. Yaani hakukaa akiwa na miaka 18, alipofikisha miaka 18 na miezi mitatu, Yekonia akaondolewa. Na sio kuondolewa, Yekonia maisha yake yakaharibiwa. Unajua kuna muda unamwombaga Mungu, naomba nafasi. Mungu naomba hii promotion. Mungu akikuangalia, akikupa wewe mwenyewe, kuna milango utafungua, laana inaingia kwako. So Mungu hakupi hiyo nafasi unayomuomba, kwanza anatengeneza na wewe. Sio kama mmenielewa. Kuna vitu Mungu hatupi sio kwa sababu hatupendi. Kuna vitu Mungu anatupa, kuna vitu Mungu hatupi ni kwa sababu anatuwazia yaliyo mema. Kuna nafasi ukipewa, kiburi ndani yako kinainuka. Mungu anakiona kiburi ambacho kitakusababishia uasi uje kwenye maisha yako. Kwa sababu hiyo Mungu kwanza anadili na kiburi chako kabla hajakupa. Kuna nafasi zikija zinakujaga na mauti. Na anaileta mauti sio shetani. Anaikaribisha mauti ni wewe. Kama mkitii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa kutii mtaangamizwa. Anaileta maangamizi sio Mungu, sio shetani, ni wewe mwenyewe. Yekonia kabla hajakaa kwenye nafasi, Yekonia kabla hajakaa kwenye nafasi, huoni ardhi ikilaaniwa juu yake. Yekonia kabla hajawa mfalme alikuwa ni mnyenyekevu, na ndio maana mpaka baba yake alimuona kwamba mwanangu anafaa kuwa mfalme. Yekonia hakudili na kitu chake cha ndani, hakudili na utii. Biblia inasema Yekonia miezi mitatu alifanya mabaya kama ya baba yake na kumzidi. Baba yake amekaa miaka mingi, Yekonia miezi mingapi? Mitatu. Uasi aliofanya ni mwingi mpaka nchi inalala. Miezi mitatu. Kuna watu kukaa, ukipewa nafasi siku moja, majirani zako wote wanajuta. Na ndio maana Mungu anatupenda, ameamua kutuletea kwanza neno la utii. Kabla hujapata, Mungu autengeneze kwanza moyo wako. Unajua nini Yekonia kilitokea? Yekonia aliacha kumwabudu Mungu, akawa anaabudu miungu. Aliabudu miungu kuliko wafalme wengine wote waliopita. Alitengeneza miungu mingi ndani ya miezi mingapi? Mitatu. Yekonia alipokuja mfalme Nebukadreza, Yekonia hata hakubisha, yeye mwenyewe ndo alijipeleka kwa Nebukadreza na kujisarenda. Na vyombo vya hekaluni vyote vilichukuliwa kipindi cha Yekonia. Mungu akamwambia usinitanie Yekonia.
Usinitende. Umetenda uasi ambao sijawahi kuona kwa mfalme mwingine akitenda. Nitaisemesha ardhi kwa sababu umevunja kanuni ya utii. Mimi Mungu naweza nikatamka. Mungu hana mamlaka ya kutamka kinyume na wewe kama hujafungua mlango wa uasi. Unanielewa? Watu wanasemaga Mungu amenilani. Ukiona mtu anasema Mungu amenilani, ama ngoja nikwambie hivi, laana yoyote ambayo mtu anaiachia juu yako haiwezi ikafanya kazi kama level yako ya utii ni kubwa. Wazazi wanaweza sio wakachia laana, si ndio? Hivi inakuwaje mpaka mzazi aiachie laana kwako? Kuna namna hujamtii babako. Babako ni mchawi, unatengeneza mazingira ya watu kuja kumuua baba yako. Kwa sababu ni nani? Ni mchawi. Baba yako alimesa hapo ukiwa mtoto, bado una uchungu, unatembea nao. Unaombea mabaya, tunataka kumbe mabaya yamtokee babako, mabaya yatakutokea wewe. Yaani kanuni ya utii ama sheria ya utii inambana Mungu, inambana shetani, inawabana wanadamu. Hakuna mwanadamu anayeweza kutamka lolote baya kwa mtu ambaye ni nani? Ni mtii. Never. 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 Unataka kuwashinda wachawi mtaani kwenu? Maombi ni mazuri, lakini kuwa mtii. Biblia inasema Yekonia alivyokuwa katika hali hii, neno la Bwana likasema tuna principle moja Isaya alisema, ukitii utakula mema ya nchi, lakini ukiasi utaangamizwa. Ninaisemesha ardhi. Ardhi inasemeshwa na mtu anayesemeshewa hayupo, ila ardhi inatambua kwamba Yekonia sio mtii. So ardhi ikawa ina macho. Wakati Yekonia neno linatamkwa, Yekonia yuko Babeli. Ardhi inasemeshwa popote alipo Yekonia, popote alipo Yekonia. Kama alikuwa na watoto, watoto wasimheshimu Yekonia. Kama alikuwa na mashamba, Yekonia apoteze mashamba. Kama alikuwa na magari, Yekonia apoteze magari. Kama alikuwa na mke, tumbo la huyo mwanamke linafungwa, sio kwa sababu mke hana uwezo wa kuzaa, ni kwa sababu yuko na mtu ambaye ardhi imemkataa. Hivi unajua unaweza ukawa uko na mtu ambaye una associate naye kwenye vitu fulani, and yet huyo mtu kuna vitu vimemkataa kwenye maisha yake. So mazingira hayo, hasara haiko kwa Yekonia tu. Biblia anasema na mtu huyu asiwe na nini? Na uzao. Mtu anapataje uzao kama hana mke? Sasa imagine umeolewa na Yekonia, alafu uzao kwake umefanya nini? Umezuiliwa. Mama, unaweza unapima huko vizuri kila kitu. Baba akipima naye yuko vizuri, lakini issue sio uwezo wa kuzaa au kutokuzaa. Issue kuna neno limeachiliwa, huyu mtu asiwe na nini? Uzao. Na ni kwa sababu moja tu, hakutii sheria za nani? Za Mungu. So issue ya Yekonia, hata ukija kumwombea rehema hakuna kitu. Issue ya Yekonia anatakiwa kupractice utii. Yekonia oye. Swala la kujiuliza, wewe na Yekonia nani ana afadhali? Kama vimempata Yekonia, kwa nini visikupate wewe? Wewe ni mtii. Anaendelea tena anasema, andika kitu, namna nafasi inavyoweza kuondoa uhai wako kwa sababu ya utii. Namna nafasi iliyoletwa kwa Yekonia iliondoa uhai wake, iliondoa uzao wake, uliondoa utajiri aliopata nafasi. So muda mwingine ukiona umeomba sana na Mungu hakupi, ujue Mungu anakuwazia mema. Ninaeleweka? Ninaeleweka?
Ukiona unafanyia kazi, unafunga na kuitolea sadaka. Kuna mmoja alikuja ofisini, baba, mimi nimesoma kuliko wao. Ukianza tu hizo story, mimi kiburi ndani yako cha elimu kinafanya baba, nilikuwa nampikia na kumfulia, lakini ameenda kuwa cheki yule mwanamke aliyemwoa. Ukianza kuona unajihesabia hivyo, uje kiburi, na Mungu anakuadabisha. Yaani sasa hivi ukiwa unaenda kwa mtumishi, kabla ya kuongea, fanya analysis ndani yako. Are you qualified to be given that position? Not physical qualification, spiritual qualification. Kabla hujamwambia Mungu nipe, jichunguze ndani, level yangu ya kumpenda na kumtii Mungu imefika kiwango gani? Na utajuaje? Nimesema tena, heshimu mamlaka inayo kuzunguka. Tito ndio anavyosema, na uwafundishe wanyenyekee kwenye nini? Mamlaka. And practical evidence ni namna wewe, na inaanza kwenye level ya nyumbani kwako kabla level ya ofisini ama kanisani ama kwenye jamii. Unautii. Wewe kwambie, ukisoma kwenye Mwanzo, issue ya Lutu ni Mwanzo ngapi? Sio 19 au 10 na ngapi? 19. Issue ya Lutu Mwanzo 19, anza mstari wa 15 mpaka 26. Kuna historia nzuri sana namna ambavyo nafasi inatoa. Kuna historia nzuri sana ukisoma ile mistari. Biblia inasema malaika wakatoka kwa Abraham wakaenda Sodoma na Gomora, ambapo Mungu alisema anaenda kuiteketeza. Kwanza wakaangalie maovu ambayo ardhi inalia. Ardhi ilikuwa inalia and watu ambao wamekaa juu ya hiyo ardhi wanacheka. Ardhi ya Sodoma na Gomora inatoa kilio kwa sababu ya uasi. Ndivyo Biblia inasema, si ndio? Na kilio chao kikafika wapi? Mbinguni. Sio watu, ardhi inatoa kilio kwa sababu waliokaa juu wanaasi neno la Bwana. Alafu Mungu anakuja kuwateketeza watu na sio ardhi. Ardhi akija mtu mwingine inatoa mazuri, lakini kwa waliokaa wanatakiwa kuangamia, kwa sababu ardhi imewasemea watu. Sikiza kwambie, watu waliochomwa Sodoma na Gomora alienda kuwasemea ni nani? Ardhi. Yaani usipokuwa mtii ofisini kwenu, ardhi ya ofisini kwenu ina uwezo wa kukusemea. Na ndio maana kuna watu ardhi za nyumbani kwao zimewakataa. Na hii tutadili nayo. Kuna watu ardhi za hapo ambapo wameweka biashara yao imefanya nini? Imewakataa. Watu wa Sodoma ardhi ya kwao iliwakataa. Alafu Mungu akatuma malaika wake waje wamtoe Lutu. Lutu hakutoka kwa sababu amependa. Lutu alitoka kwa sababu ya maombi ya Abrahamu, mtu aliyekuwa mtii machoni kwa Bwana. Anamuomba Mungu kwa ajili ya ndugu yake. Mungu, ukipata watu 10 utaichoma? Sitoichoma. Watu 50 utachoma? Sitoangamiza. Mungu, nina mtu wangu mmoja. Unapoenda kuna ndugu yangu. Yawezekana sio mkamilifu, yawezekana naye ana practice vitu vya pale, lakini Mungu ninakuomba. Kuna watu wanarehemiwa kwa sababu ya maombi ya baba zao. Kuna watu mna survive kwa sababu ya maombi ya bibi yako aliyoyaomba. Kuna watu mnarehemiwa ni kwa sababu kuna mtu alifanyaga kitu kwako, maombi yake anasema, Mungu ninaomba by any means usimwangamize mtoto wangu. Lakini sio kwa sababu wewe ni mkamilifu na ni mtii. Ila nataka kuambia hivi, hiko kinaendaga kwa kipindi.
Kuna vitu vinafanyika kwa sababu ya maombi ya mtu na kuna vitu vinafanyika ni kwa sababu ya wewe obedience yako ndani yako. Biblia inasema walipofika Sodoma na Gomora wakamtoa Lutu wakaenda naye. Mungu akamwambia Lutu, jiepushe ukimbie mlimani. Lutu akasema sitaki kwenda mlimani. Akasema kuna nchi ndogo naiona inaitwa Soari. Andika Soari. Soari. Lutu akakimbilia Soari. Angalia. Wale malaika wakamwambia hivi, Lutu, utakapokuwa unaenda, utakapoanza kusikia na kuona tukiangamiza, usigeuke wapi? Nyuma. Neno linasema hivi, usigeuke nyuma. Wakati neno linatolewa, ilikuwa bado kuchomwa kwa Sodoma na Gomora hakujatokea. Wanapewa nafasi Soari na wanatakiwa kupractice kuto kuangalia nyuma, sio wakiwa Sodoma, ila wakiwa wapi? Soari. Kwenye nafasi nyingine wanatakiwa kupractice neno la utii, sio kipindi wanacho, sio kipindi hawana, kipindi wanacho. Wakati wanaambiwa msigeuke nyuma, walikuwa bado wako Sodoma na Gomora. Kwa hiyo pale ni rahisi kugeuka, hawajatoka bado. Wanaambiwa mkiwa hapa haina shida, ila kipindi mmetoka Sodoma, mmepiga hatua, mmefika nchi mlioitaka inaitwa Soari, mlango wa 19 mstari wa 15 hadi 26. Mkifika hapa msijaribu kugeuka. Mlikotoka, nilikowatoa, msijaribu kurudi. Msijaribu kuvitamani mlivyoviacha. Anaposema usigeuke, sio kugeuka. Anaposema kugeuka, kuvirudia vitu ambavyo vilikuwa vinawasababisheni mahusiano yako na Mungu yapotee. Mara ngapi Mungu amekukataza usifanye kitu fulani, and yet you keep doing it? Anaposema usigeuke na kuangalia, sio kuangalia mji wa Sodoma ulivyo. Neno linakukataza. Kuna aina ya tabia umeokoka lakini unaifanya kwa siri, hautii. Mungu alikwambia ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mungu anamwambiaje yule binti alikuwa anashikiwa mawe apigwe na makuhani aliyemwokoa alipokuwa anaandika chini, angalia usitende dhambi tena. Hamwambii usitende dhambi kipindi ni mtenda dhambi, anamwambia usitende dhambi kipindi amehamishiwa nafasi, tayari amemkiri Kristo. Wewe kwambie. Unasema wewe ni mtii, unasema huna kiburi. Kuna level mwanangu Mungu atakupa, kuna nafasi Mungu atakupa, ndipo utakapoanza kujiangalia wewe ni mtii au sio mtii. Kuna mazingira huku sasa hivi huwezi kusema wewe ni mtii. 90% ya maskini ni wanani? Watii. Ni rahisi sana maskini kuingia kwenye, lakini ni ngumu tajiri. Unajua ni kwa sababu gani ni ngumu tajiri? Ni kwa sababu ndani yake kuna kiburi ukiwa navyo. Huwezi kuijua tabia yako kama hauna. Kuna utii wa uongo unao. Huo sio utii, ni kwa sababu hauna. Yaani kuna watu unaangalia mwezi wa 5 hawajaja kanisani. Ukimpigia simu, baba, yani niko busy. Ikumbukeni siku ya Bwana na kuitakasa. Wewe hata hiyo siku ya Bwana huikumbuki tena. Unakumbuka kazi na nini? Na muda mwingine sio kwamba bosi wako anakupangia, muda mwingine kwa sababu kuna posho. Yaani watu tunawasingizia bosi wangu ni mkali. No, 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 bosi wako sio mkali. Bosi wako sio mkali. Nataka nikwambie kuna watu wana cheo zaidi ya bosi wako, lakini muda wao wa ibada wanaenda, na ni imani nyingine. Huyo huyo bosi wako muda wake yeye wa ibada anafanya ibada, na wengine muda wao wa kwenda kusujudu sehemu wanazoendaga wanaendaga. Unataka kuprove kwa bosi wako kwamba unafanya sana kazi ili akupe nafasi, akupe hela, alafu unamsahau Mungu. Sasa mwambie, Lutu na mkewe hawakuwahi kulijua neno hili lina madhara kiasi gani walipokuwa Sodoma na Gomora. Kabla moto haujawashwa hawakuwahi kudhani kuna siku watageuka. Neno la utii haliwezi kuwa applicable kwako kama haujapewa nafasi. Ngoja nikwambie. Kuna tofauti ya kuwa mtii kwa baba yako aliyekuzaa, alafu kuna tofauti ya kuwa mtii kwa mwanaume ambaye hujawahi kuishi naye. Baba yako ulikuwa unamuona kuanzia umezaliwa, ni rahisi kujifunza. Sio kujifunza, inakuja automatically. Alafu baada ya miaka 30 unakuja kulikaa na lijitu ambalo halina tabia ya baba yako, halina tabia nani? Ya mama yako, halina tabia ya kaka yako. Alafu Mungu anasema hivi, enyi wewe ambaye ulitoka kule ambapo ulitii kwa sababu ulizaliwa huko kwenye utii, sasa nataka upractice utii kwa lijitu. Hebu ngoja nisimamishe lijitu. Hem, simama Joel. Huyu ni lijitu. Sasa hem, simama mwanangu, njoo mwanangu. Natolea mfano tu. Joel ameshaoa. Geuka kwa geuka. Huyu binti ametoka kwao. Baba yake ni mfupi kama yeye. Baba yake amwangalii hivi. Baba yake akimwangalia kimo sawa. Kwao amefundishwa heshima. Heshima ni kuamkia kwa nini? Kwa mkono, akiwa amefanya nini? Amesimama. Kwao amefundishwa. Kwao akivaa suruali ndio heshima kwao. Anakuja kwa lijitu kama mwanangu, ili lijitu aone ameheshimiwa, mama atakiwa akiwa anampa maji. Mbona mmejibu? Apige nini? Magoti. Lakini miaka 30 alitakiwa akiwa anatoa maji, baba yake alivyomfundisha awe tu amesimama. Anakuja kwa lijitu. Lijitu lina kawaida ya kwao na yeye alivyoona mama yake anavyomsevu nani? Baba yake. Ndiyo kwake definition ya nini? Ya utii. Lijitu limezoea, likiamka litandiki nini? Kitanda. Yaani akishaamka, wewe dada ufanye nini? Lijitu limezoea, linaandaliwa chakula, akimaliza kula chakula, vyombo vinacho hapo hapo ni kazi ya mwanamke kutoa. Dada amezoea kwao na uzungu fulani, kila mtu anajisevia, akimaliza anaosha sahani yake, anaipanga, yuko in order. Lijitu disorder. Lijitu dada amezoea, kuna sehemu nje ya kuwekea viatu, huingii na viatu ndani, unaingia na socks, na pale mlangoni utakuta kuna ndala za kuvaa za kutembea ndani. Lijitu kwao ni nyumba za tope, kwa hiyo usipoingia na viatu unaingia na mavumbi kwenye kitanda. Kwa hiyo amezoea kuingia na nini? Na viatu. Alafu huyu anatakiwa, Biblia anasema hivi, enyi wake wenye hizi tabia, twist, maana utii, twist tabia zako Ziendane na nani? Na lijitu. Alafu Tito anasema hivi, muwe wapole na mtende mema. Yaani hata kama unaongea naye kumshauri, mshauri kwa njia gani? Mpole. Usiwe na magomvi, usiwe na matusi. Amekuja amekosea mwaka mzima, inatakiwa umwambie kwa pole, mume wangu lijitu. Kwetu tunafanya. Sio kwetu, ninashauri. Umweleze kwa, alafu ndo anasema hicho ndo kipimo cha nini? Cha utii. Ukipractice hivyo kwa mume wako, kuna mema ofisini kwako yataanza kutokea. Kuna mema kwenye biashara yako yataanza kutokea. Kuna mema hayatokei mpaka umemtii linani? Lijitu. Kachi. Huwezi ukasema we ni mtii kama hujafika Soari. Ukiwa Sodoma na Gomora ni rahisi sana ukajihesabia we ni nani? Ni mtii. Wewe sio mtii. Ngoja utolewe nafasi Mungu akusogeze. Biblia inasema hivi, walipofika Sodoma, walipotoka Sodoma wakafika hapa ni Sodoma, nchi haijachomwa. Walipopiga hatua wamefika tu Soari, Biblia inasema Mungu akashusha mvua ya moto. Sodoma ikafanya nini? Ikateketea. Lakini waliambiwa hivi, neno linasema mkifika hapa, don't dare to turn back. Don't. Mkiwa hapa, huku pengine hamna shida. Mama aliposikia moto, mama alipousikia, kabla hajageuka kuangalia, alianza kufanya nini? Kusikia na kunusa harufu ya moshi. Kuna kusikia na kunusa. Aliponusa akataka na macho yaone. Lakini macho yameambiwa usifanye, usigeuke. Sikio acha lisikie, pua acha inuse, lakini don't dare to turn it back. Kuna vitu Mungu anakukataza usijaribu kufanya and you are trying hard kufanya. Nataka nikwambie ndipo ambapo kuna ugumu wako wa kusogea. Kuna vitu Mungu alishakuhamisha lakini bado wewe. Kuna cycle Mungu ameshakutoa. Kuna sehemu Mungu alishafanya deliverance kwako. Kuna sehemu Mungu anajua madhara ya wewe kurudi, nini kitatokea. Kuna mema hautayapata. Unajua nini kinachotokea ukiwa unageuka geuka? Biblia inasema hivi, huyu mama hapa alipogeuka vitu vile vitokea. Kwanza hakuwa na uwezo wa kugeuka tena, alistak. Kitu cha pili, aligeuka kuwa nini? Jiwe la chumvi. Hem, tuonge hapo. Alipogeuka hakuweza kugeuka tena. Means maisha yake yalistuck. Wakati yuko hapa wenzake walizidi kuendelea. So alipokuwa hapa Lutu hakusimama wala watoto hawakusimama. Walizidi kufanya nini? Kusonga mbele. Means kwa sababu mke wa Lutu hakulitii neno la Mungu, lakini kina Lutu wamelitii. Kuna level kina Lutu walizidi kusogea akiwaona, yeye alishindwa kuendelea. Ingawa yuko Soari, lakini hapo hapo Soari kuna wenzake wanakimbia, yeye akimbii. Ndivyo ambavyo inatokea. Usipokuwa mtii au ulikuwa mtii hapa mwanzoni, una Mungu akakusogeza sehemu ukasahau kuwa mtii, una stuck, hauendelei. Wenzako ambao wanazidisha level ya utii ya kumsikia zaidi Mungu na kulitimiza neno la Mungu, utawaona wakisogea hatua kwa hatua. And yet wewe hapa hapa Soari haupigi hatua. Yes, huko ulikuwa mtii, hauna, umefika hapa, mfano natolea, umefika hapa, ni kweli Mungu akakupa kazi, Mungu akakupa ndoa, Mungu akakupa unavyovitaka. Hiyo sio mafanikio ya kimungu.
Mungu ni Mungu wa viwango kila siku. Kama amekufikisha hapa, kuna sehemu nyingine anataka kukupeleka. Kitakacho determine Mungu kukupeleka ni namna utakavyokuwa unalisikia na kulitii neno lake kila siku. Na kila level ina vita yake. Kila level ina majaribu yake. Jaribu lako ulipokuwa Sodoma ni tofauti na jaribu lako ukiwa Soari. Jaribu lako ulipokuwa hauna ni tofauti na jaribu lako ukiwa una. Sikia kwamba kipindi hauna 5,000 tu ilikuwa ni jaribu kwako. Sasa hivi 5,000 sio nini? Sio jaribu. Wakati huku Kilimanjaro ilikuwa ni jaribu kwako. Hapa kuna vinywaji kuna vinywaji vya milioni 2, 500,000, sio issue kwako. Jaribu la Sodoma ni tofauti na jaribu la wapi? La Soari. Soari unatakiwa kuwa makini sana. Hakustaki alipokuwa Sodoma. Means stagnation haitokei kipindi hauna. Stagnation spirit inafanya kazi kipindi umeanza kupata. Haujawahi kuonaga watu walimuomba Mungu akawapa, alafu hawajawahi kusogea tena. Utajijua una stagnation spirit ni kwa sababu kuna vitu ulipataga lakini uvione vikiongezeka. Stagnation haiji kipindi hauna. Yaani roho ya mkwamo haiji kipindi hauna. Roho ya mkwamo inakuja kipindi ambacho umepata na ulitamani kupata tena, lakini ufanye nini? Darasa leo ni kimya mpaka ndivyo tulivyo ama ninaeleweka? Ninaeleweka wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Au nivumilie tu. Kitu cha pili cha mke wa Lutu, hakusimama akabaki vile vile. Alisimama akawa jiwe la nini? La chumvi. Sasa anakuja, kwa nini hakuwa chuma? Yaani Mungu kwa nini ameamua kutumia chumvi? Si angekuwa jiwe la nini? La chuma, au angekuwa jiwe la udongo, au angekuwa jiwe la tofali. Kwa nini Mungu amechagua chumvi? Tuweke hiyo. Kitu cha tatu, uharibifu. Turudi kwenye chumvi afu tuje kwenye uharibifu. Chumvi, sifa ya chumvi. Hebu nisaidie mwanakemia. Uzuri na katibu dokta wa kemia. Hebu nipe sifa ya chumvi. Mke wako anasema uongee kwa kifupi. Summarize. Nimemsikia mke wake anasema anajua dokta atashusha nini? Sifa ya chumvi moja hapo.
Sifa ya chumvi mojawapo ni kwamba ina uwezo wa kuyeyuka. Kwa hiyo ukiweka kwenye maji inayeyuka, yani ina dissolve, inapotea.
Jamani, chumvi ni rahisi kuwa dissolved. Ni rahisi kuyeyuka inapokutana na nini? Na maji. Weka pointi nyingine nakuja. Means kuna vitu Lutu alikuwa na uwezo wa kustahimili kwa sababu ni mtii. Kuna vitu mke wake hana uwezo wa kustahimili. Kwa sababu ya utii ndani yako kuna nguvu inaondolewa. Shetani akija anajua akupige kwenye jaribu gani, kwa sababu anajua akikupiga hilo jaribu ni lazima utakuwa dissolved. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ameona level yako ya utii ndani yako ni nini? Ni ndogo. Mnanielewa? Nazungumzia sifa ya chumvi. Kwani Mungu akuweka jiwe? Jiwe ni gumu, ila chumvi mvua ikinyesha inafanya nini? Inayeyuka. Means kuna vitu Lutu alikuwa na uwezo wa kustahimili, lakini kuna vitu mke wake hawezi tena kufanya nini? Kustahimili. Mtu asiyekuwa mtii na neno la Mungu, mtu asiyekuwa mtii ni rahisi sana kuanguka. Anaweza akawa strong kwenye eneo moja, lakini akawa weak kwenye eneo lingine. Point ya pili, doctor. Sio mimi, ni doctor.
Sifa ya pili ni kwamba Chumvi ni transparent, ina uwezo wa kupitisha mwanga kutoka upande wa huku unapita kutoka kwenda upande.
Dokta jamani. Huyu mama maisha yake ya kiroho adui alikuwa anayasoma kuliko maisha nani? Ya Lutu. Means mtu asiyekuwa mtii kwenye ulimwengu wa roho unakuwa uko uchi, naked. They can see you. Alo. Yaani unapokuwa sio mtii kwenye ulimwengu wa roho, wakikuangalia wanaona kila kitu, na ndio maana shetani anaweza akakuataki popote anapotaka, kwa sababu unakuwa transparent. Wakati kwa Lutu shetani kila akitafuta, akiutafuta mlango huu haupati, akitafuta kupita huku hapati. Ni kwa sababu huyu mtu sio nini? Sio chumvi. Bado unazo zingine? Ya mwisho,
Zipo nyingi, lakini naona hii ya mwisho inaweza ikawa inahusiana na cha leo, nayo ni brittleness au ule uwezo wa kumeguka. Ina uwezo wa kumeguka kirahisi chumvi kuliko kitu kingine ambacho.
Brittleness. Daktari amesema kumeguka meguka. Mtu asiyekuwa mtii, uchungu uko ndani yake, hasira iko na Tito 2, Tito 3:2 anaelezea ugomvi, hasira, si ndio? Kuna vitu Tito amevitaja, ongezea na vingine. Mtu asiyekuwa mtii ni rahisi sana akawa na sifa zingine ndani yake ambazo hizo sifa zinamuondolea uwezo wake ndani yake. Mimi nakwambia hakuna mtu mgumu kumsababishia kuchukie kama mtu aliyekuwa nani? Mtii. I'm telling you, mtu anaye practice utii unaweza ukamsababisha kila sehemu. Imagine Yesu anafanywa vyote, alafu na Yesu hakutenda dhambi. Hivi unaweza kujua level ya Yesu utii alikuwa nao kiasi gani? Imagine Yesu yuko na Petro. Petro anasema, Biblia inasema na Petro akamkemea aliposema nitajaribiwa, si ndio? Petro akamchukua Yesu pembeni. Biblia inasema akaanza kumkemea, achana na hiyo tabia. Wewe Yesu hautakufa. Maneno hayo sio mazuri. Umetuweka miaka mitatu, unatuacha, wataondoka wale. Alafu Yesu alipomaliza amemwambia umemaliza? Anambia shetani, ninakuamuru toka kwa Petro. Alafu hapo hapo anamwambia na juu ya huyu niliyemkemea nitalijenga. Sasa mimi sina kutoa kwanza kwenye uongozi. Mtu ambaye ni mtii unaweza ukatafuta sababu yoyote ya kumdefeat na uipate. Hana sehemu ya kummega. Unaweza ukaleta hasira kwake, yeye ndo kwanza. Ndio maana tunaambiwa tuwe wajanja kama nani na wapole kama nani? Kama ua. Yaani wewe huna sababu yoyote kutokuwa mtii kwa sababu Biblia inakufundisha. Kitu kingine, mke wa Lutu kama hakuna mvua hakuna vyote, ataendelea. Chumvi na kawaida ya kureserve vitu, Preserve. Ina preserve vitu visioze. Unajua maana yake ukipaka nyama chumvi nyingi haiozi, haiharibiki. Mungu alisababisha mke wa Lutu awasikie wenzake wanavyofanikiwa, lakini sio sehemu ya mafanikio. Mungu aliruhusu awe chumvi pale pale vile vile, lakini awaone wenzake wakifanya nini? Wakikimbia. Means kama sio mtii, kiwango chako kitabaki hiko hiko, kitakutosheleza hapo hapo, lakini utakuwa una uwezo wa kuwasikia na kuona wenzako wakikimbia. Unasema ni kweli tulisoma wote, ni kweli nilianza kazi kabla yake, ni kweli nina elimu. Utaleta sababu, lakini wenzako ndo wanaenda hivyo, ndo wanaenda hivyo, uko pale pale. I'm really enjoying.
Biblia inasema hakuwa chumvi na mwili wake, alibadilishwa, aliharibikiwa. Structure ya nje inaonyesha ni chumvi, uharibifu ukaingia ndani yake. Utii, usipokuwa mtii, kinachofanyika adui anapata mlango wa kuleta uharibifu. Unajua ni kwa sababu gani? Umeambiwa usifanye hiki, unafanya, unaukaribisha uharibifu. Na iko hivi, mauti haiwezi kuja kwako mpaka uharibifu ameingia. Kabla shetani hajafika kwenye uharibifu, kwa sababu umemfungulia mlango wa kutokuwa mtii, analetaga uharibifu kwako kabla ya mauti. Mke wa Lutu akaharibika, akawa kitu kingine, uharibifu ukaingia ndani yake. Wapendwa, chochote ambacho umekuwa ukikifanya, ukitaka kisiharibike, ukitaka kisipotee, na ukitaka kuona ongezeko, kuwa mtii. Kuwa mtii. Usipokuwa mtii, kuna vitu vinatokea. Lakini wakati namalizia, Mungu amenituma nikuambie, mbali na vyote, neema yake bado iko juu yetu. Yawezekana adui ametumia huo mlango, lakini bado neema ya Mungu iko juu yetu. Ngoja nikwambie, Lutu hakuwa mtii kwa Abraham. Kuna kipindi Lutu alikuwa ni mnyenyekevu, alafu kuna kipindi Lutu ilipofika hakuwa mnyenyekevu. Wakati Abraham anatoka na Lutu Harani, Lutu hakuwahi kuonyesha kwamba yeye sio mnyenyekevu kwa Abraham. Unajua ni kwa sababu gani? Hakuwa na mali. Na ndio maana Abraham alivutiwa na Lutu. Biblia inasema alipotoka Harani alitoka na mke wake Sara na mtoto wa kaka yake ambaye alikuwa ni Lutu. Ninataka niamini kulikuwa kuna watoto wengi. Hata Laban alikuwepo. Baba yake Laban alikuwepo. Lakini Abraham hakutoka na baba yake Laban. Means kuna tabia Lutu aliionyesha kwa Abraham kipindi hana kitu iliyomvutia kuondoka na Lutu. Ni mbaya sana kumwanza kumsemea mtu ambaye bado hajafanikiwa. Usiweke shingo. Hata kanisani naombaga mama, watu ambao wanakuja bado Mungu hajawafanikisha, ni rahisi sana ukawaona kwamba ni wanyenyekevu. Nataka nikwambie ni kipimo kidogo sana. Mwanadamu akipata mafanikio, anza kupima. Wakati Lutu anachukuliwa na Abraham, Abraham alikuwa nadhani Lutu ni nani? Ni mnyenyekevu. Na amehaso naye. Walipofika Kanani, njaa ikaja, akaenda naye Misri. Waliporudi tu kutoka Misri, Biblia inaanza kusema Lutu akawa na utajiri unaoshindana na Abraham. Mlishawahi kusoma sehemu? Makundi ya ng'ombe, makundi ya baraka, kama alivyo baba yake ndivyo na yeye alikuwa. Alafu Biblia inasema wakashindwa kukaa na kuelewana. Hey, unashindwa kuelewana na mtu aliye Mizi Lutu ambaye utaniambia nini Abraham? Kama farasi na mimi nao, kama mbuzi, we mzee mimi kijana, huna watoto nina watoto, utaniambia nini? Sikiza nikwambie. Mwenye mamlaka ana mamlaka, aliyepewa amepewa. Usiheshimu au usiwe mtii kwa nini anacho na wewe hauna. Tii mamlaka. Wewe kwambie, kuna mtu unaweza ukaenda hana chochote, lakini kwenye ulimwengu wa roho huyo mtu ana neno lako. Usijilinganishe kwa sababu ya vitu vinavyoonekana. Tafuta ile mamlaka iliyopo wapi? Ndani yake. Halo? Mnanielewa ninachokisema? Lutu alipopata alishindwa kunyenyekea kwa Abraham. Yaani eti Na wafanyakazi wa Lutu wakaona, hey, kwa Lutu si una sauti ya kusema nyinyi kuwa na adabu. Na unajua nini Mungu alikifanya? Akamwambia muonyeshe. Wakati Lutu anaonyeshwa, macho ya Lutu yakafunguka, akaliona bonde zuri la Sodoma na Gomora. Akaona nchi iliyostawi, lakini ndani ya nchi iliyostawi, kwa sababu sio mtii, hakuweza kuona mauti. Mnanielewa? Unaweza nisema nafasi, nazungumzia nafasi. Nafasi unaweza ukapewa ukadhani umesogea, kumbe kuna mauti ambayo imewekwa kwenye nafasi. Wakati anachagua Abraham, kwake alipo ni pakame. Hakuna mafanikio. Yaani kama pangekuwa pabaya, Lutu angemwambia nenda. Na Mungu akayaficha macho ya Abraham asilione lile bonde, ila Lutu akafunguliwa macho akaliona bonde. Mtu asiyekuwa mtii anaweza akaja hapa ana vision, lakini sio ya hija. Na ni kweli Mungu amekufungulia, lakini ni ya uharibifu. Mnanielewa? Lutu alifunguliwa macho ya kuona mazuri, lakini alifichwa macho ya kuona mauti Sodoma. Macho yako yanaweza kafunguka kweli, ukaona promotion, ukaona na ikatokea. Kama sio mtii, nataka nikwambie, ulitakiwa kuona zaidi ya mazuri, ulitakiwa kuona moto pia, ulitakiwa kuona mauti pia. Ngoja. Kama kweli Mungu alikuwa na nia nzuri na Lutu, kwa nini wakati anaenda kuangamiza asingemtokea Lutu moja kwa moja? Kwa nini apitie kwa Abraham? Ni kwa sababu Abraham kuna kitu alipractice. Kuna sehemu naenda nifuate. Abraham, Mungu anamtokea malaika alafu akiwa anaenda kwa yule yule ambaye alidharauliwa, kwa sababu bado ana utii na Mungu, Mungu alizidi kumuonyesha. Ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu asikufiche chochote katika mwaka huu, kwa sababu ya unyenyekevu wako, kwa sababu ya kumpenda Mungu, kwa sababu ya kupractice vitu vya kimungu, Mungu asikufiche chochote. Ninazungumzia Mungu akavifunue vinavyoendelea kwa watoto wako, Mungu akavifunue vinavyoendelea ofisini kwako, Mungu akavifunue vinavyoendelea kwa mume wako, Mungu akavifunue vitu vinavyoendelea kwenye familia yako. Chochote ambacho unatakiwa kukiona ukakione, kwa sababu Mungu ameona unyenyekevu ambao uko ndani yako. Kwa Lutu ilikuwa ni surprise, lakini kwa Abraham haikuwa surprise. Unajua Abraham alikuwa anajua inaenda kuteketewa kabla haijateketewa. Abraham alikuwa anajua inachomwa kabla haijachomwa. Ni kwa sababu Mungu aliuona moyo wa Abraham. Anamwambia na malango ya adui zako nimekupa, manake hakuna kitakachotokea kwa adui zako usikijue. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hakuna surprise itakayotokea kwako. Hata kwa mistake utajua tu. I'm telling you wapendwa, ninakuambieni kitu ambacho ni practical. Alipotuma akaingia, alipoenda akaingia. Kuna kitu Lutu alikifanya. Ukisoma 19:2, Lutu alipowaona akawatambua hawa ni malaika. Mwanzo 19:2. Biblia inasema alipowaona aliwatambua. Hakuwatambua kwa sababu nyingine, alitambua kwa sababu ya maombi ya Abraham. Alikuwa anatembelea neema ya Abraham. Sio kwamba alikuwa mkamilifu, lakini Abraham wakati anaenda hajamwambia Lutu wageni wanakuja, lakini maombi ya Abraham, Mungu usimteketeze Lutu hata kama alikukosea. Baba, ninaomba rehema yako juu ya Lutu. Means Abraham alimsii Mungu na macho ya Lutu awamu nyingine yakafunguka. Alipowaona wale wanaume hakuwaona kama watu wa kawaida. Alipowaona wale wanaume akajua hawa ni malaika, ni wageni wangu na sio wageni wa huu mji. Ninayafungua macho yako kwenye ulimwengu wa roho. Baba, ninawaombea watoto wako mchana wa leo, wakaone vinavyotakiwa kuonekanika. Yule aliyekusudiwa kwao wakamuone.
Ile neema iliyokusudiwa kwao ikaonekanike. Baba, hawa malaika wasimpite. Hii neema isimpite. Lililokusudiwa kwake lisimpite. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakuna kitu kitatokea kitakachokupita bila wewe kukitambua. Ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninayafungua macho yako na masikio yako, vilivyokusudiwa kuja kwako ukavione. Baba, ile neema ambayo tunatembea nayo ikatembee na watoto wako. Ile neema ya kuona uwezo usioonekanika, ile neema ya kuweza kuviona vitu ambavyo wengine hawajaviona, kuona opportunity ambazo wengine hawajaziona, katikati ya Sodoma, katikati ya Gomora, katikati ya wadhalimu, katikati ya watu wabaya, kwa sababu ya neema yako juu ya Ibrahim. Baba, kwa sababu ya neema yako ambayo tunatembea nayo watumishi, kwa sababu ya neema yako ya waliotutangulia, Baba, tunanyenyekea chini ya hizo mamlaka. Mungu, ukatuonyeshe vitu ambavyo wengine hawawezi kuona. Baba, wokovu wetu umefichwa kwenye hivyo vitu, tukavione na kuvishuhudia hivyo vitu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Biblia inasema mstari wa 16, walipoenda na kumwambia Lutu. Lutu ameambiwa, lakini Biblia ukisoma mstari wa 16 nadhani Biblia inasema hivi, Lutu akakawia kawia. Ndio hivyo anavyosema, eh? Au sio mimi ninachosema? Lutu akakawia. Imagine, ndio nakwambia kuna watu wanatembelea neema za wazazi wao hapa. Kuna watu wanatembelea neema. Sikiza. Neno linasema tokeni, alafu Biblia inasema Lutu akakawia kawia. Si ndivyo Biblia inavyosema? Kuna reluctant ikatokea kwa Lutu. Unaambiwa tunachoma, Lutu anajizungusha zungusha tu. Anajizungusha zungusha tu. Nini Biblia inasema? Malaika wakamshika nini? Mkono, wakamtoa yeye na nani? Na watoto wake na mke wake. Ni kwa sababu gani? Kuna roho inayotaka kumchelewesha Lutu mpaka moto ushuke. Wanajua kabisa tumepata mlango kwa sababu sio mtii, lakini kwa neema ya Abraham, ni kwa sababu ya huruma ya Abraham, malaika wamesema, Mungu ameshamwambia Abraham, nikimkuta mtakatifu nitamtoa. Kwa hiyo Mungu anamtoa Lutu, anajua kabisa kama isingekuwa Abraham tusingekutoa. Ninazungumza hivi, kuna watu hamtaweza kutoka mpaka tumetamka neno la kutoka. Kuna roho ya kukuchelewesha ulipo, na mimi ninaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Popote ambapo inakuzuia, kwa sababu kuna hatari inakuja, roho yoyote inayokuziba masikio usisikie, roho yoyote inayozuia macho yasione, the reluctant spirit in the mighty name of Jesus, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hao watu watoke katika hiyo Sodoma, hao watu watoke kwenye hiyo Gomora. Shida yoyote inayokukamata usitoke, tatizo lolote linalokushikilia usitoke. Wewe na mume wako, wewe na mke wako, wewe na watoto wako, addiction yoyote, tabia yoyote, roho zozote zinazokuzuia msitoke, zinazotaka uharibifu uje na nyie mkiwepo hapo, zinazokuzuia usiweze kumove, zinazokupa kustarehe sehemu moja, zinazokuonyeshea kwamba umefika lakini haujafika, zinazokukataza usipige hatua kimaendeleo, zinazokukataza usipige hatua kiroho, zinazokuzuia na sababu usiweze kumtafuta Mungu, zinazosababisha aina yoyote usiweze kufika Mungu alipokusudia. Huyu malaika aliyemshika Lutu, huyu malaika aliyeshika watoto wake, huyu malaika aliyemshika mke wake, na mimi ninamwachilia huyu malaika, ninamwachilia huyu malaika, ninamwachilia huyu malaika, ninaachilia huyu malaika akakutoe ulipokaa kwa muda mrefu, akakutoe ulipokaa kwa muda mrefu, akakutoe ulipokaa kwa muda mrefu. Kila ulipokaa kwa muda mrefu.
Kila ulipokaa kwa muda mrefu na vitu havisogei na vitu haviendi, wewe adui uliyeshikilia, wewe adui unasubiria aweze kufukuzwa kazi kwa aibu, aweze kustafu kwa aibu, aweze kuondolewa kwa aibu. Hautaki aweze kwenda Soari, hautaki atoke hapo Gomora, unamzungusha zungusha, unasababisha asione kuna hatari. Ingawa amelisikia neno, lakini bado unamchelewesha. Roho yoyote ya kuchelewesha, roho yoyote ya kumzuia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haijalishi yuko hapa ama yuko nje, haijalishi anasababisha Lutu wake yuko kwenye ibada ama yuko nje, haijalishi watoto wake wako leo hapa au wako nje, haijalishi huyo mume yuko hapa au yuko nje, haijalishi huyo mke yuko hapa au yuko nje. Chochote kinachokuzuia usisogee, chochote kinachofungua milango, kila mlichokipata kipotee. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninawatuma hawa malaika, ninawatuma hawa malaika, ninawaachilia hawa malaika wakakutoe uliposhikiliwa, wakakutoe uliposhikiliwa, wakakutoe kwa lazima uliposhikilia. Inuka ukajiokoe, inuka ukajiokoe. Kila nyumba iliyokushikilia, kila madhabahu iliyokushikilia, kila kazi iliyokushikilia, kila hasara iliyokushikilia, hauwezi ukatoka peke yako. Ni lazima nguvu ya huyu malaika aliyekutana na Abraham akawaambia, niondoleeni Lutu, na mimi ninamtuma huyo malaika yule tuliyekutana naye, yule tunayetembea naye, yule aliyetuwezesha, yule aliyetupigania. Ninamwagiza malaika, muondoe huyu mama, muondoe huyu dada, muondoe huyu kijana, ondoa uzao wake kwenye shimo la uharibifu, kwenye shimo la mauti, liweze kumwachia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu akamwambia Abraham, Lutu, nenda, kimbia, kimbia, kimbia ukajiokoe. Sio tembea. Anamwambia kimbia, nenda ukajifiche, nenda ukajiokoe. Maanake kuna spidi waliopewa, na Biblia inasema Mungu hakuichoma Sodoma mpaka Lutu alipoingia Soari. Mungu hakuleta uharibifu mpaka Lutu alipofika Soari. Means kuna kuchoka kuliondolewa, kuna udhaifu uliondolewa, kuna nguvu Lutu alipewa ya kutembea kutoka nchi moja mpaka nchi nyingine. Ilikuwaje? Haijulikani. Walitembeaje? Haijulikani. Lakini ninachokijua, Mungu kwa sababu aliwatuma malaika, kuna uwezo wa kimungu Lutu alipewa. Kuna hatua Lutu alipewa. Sioni kwamba walikaa. Biblia inasema walitoka asubuhi bila shaka wakaingia jioni. Haionyeshi kuna sehemu walipumzika, haionyeshi kuna sehemu walichoka. Maana yake kuna nguvu ya tofauti walipewa kina Lutu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, spidi, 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 spidi katika huu msimu, spidi katika huu msimu Baba, kwa sababu ya utii, kwa sababu ya utii Baba, ukawape spidi ambayo haijawahi kutokea, wakafike Soari kwa haraka zaidi, wakaingia kwenye nchi yako ya ahadi, sio kwa kucheleweshwa. Wasitumie miaka 40, wasitumie miaka 60. Baba, ndani ya muda mchache, ndani ya masaa machache, ukawape nguvu kwenye hatua zao, hatua zao zikawe na spidi, hatua zao zikawe na spidi. Kila kinachozuia spidi kwenye maisha yao ninakiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kinachozuia wasiweze kupiga hatua ndefu ninakizuia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hawa watu wakakimbie kuliko walivyokuwa wanakimbia. Walikuwa na kimoja, lakini baada ya siku ya leo Baba ukaviongeze zaidi, ukaviongeze zaidi. Walikuwa hawana kitu, Baba ukawape vitu. Walikuwa hawana nchi, Baba ukampa Lutu nchi, na jina kuanzia siku ile ikaitwa Soari. Baba, ninaitamkia Soari yao ikawapokee.
Baba, ninawatamkia hiyo nafasi ikawapokee, isiyokuwa na mauti, isiyokuwa na maudhi, isiyokuwa na karaha, isiyokuwa na wivu, isiyokuwa na fitina, wakapate kufikia, wakapate kufikia, wasichoke katika kutembea, wasichoke katika kukimbia. Ninaiachilia speed kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bibi yangu inaniambia mstari wa pili na watatu, Lutu mbali na kwamba hakuwa mtii kwa Abraham, lakini kuna vitu Lutu alifanya. Mstari wa pili nasema Lutu aliwakaribisha. Mstari wa pili na tatu, 19, Lutu akawapa maji ya kunawa miguu. Lutu akawakarimu, akawapikia chakula. Lutu akawapa vitu vidogo alivyovifanya Lutu vilifungua moyo wa malaika kumwokoa. Narudia tena, Lutu hakuokolewa na vitu vikubwa. Lutu alifanya vitu vidogo, na Lutu hakuwa anajua kwamba kuna hatari inakuja. Biblia inasema ikafika muda watu wakazunguka nyumba ya Lutu, wanawataka wale watu waweze kuwalawiti. Biblia inasema Lutu akatoa mabinti zake akawaambia, msiwafanyie wageni wangu, kama mnataka chochote fanyieni kwa watoto wangu. Imagine kuna level Lutu alifika, alianza kuthamini watu waliokuja kwenye maisha yake. Wakati anafanya hivyo bila kujua, ndio watu walioleta wokovu kwake, ndio watu ambao kupitia kidogo alichokifanya Lutu, yawezekana alibaki na chakula kidogo, aliacha kula yeye akampa mwingine. Yawezekana alikuwa na maji kidogo, akaacha kuyatumia yeye akawapa wao. Yawezekana malazi yake hayakuwa mazuri, lakini aliwakarimu. Mungu alichokuwa anakiangalia sio vitu ambavyo Lutu alivyokuwa navyo. Mungu alikuwa anauangalia moyo wa kutoa wa Lutu. Moyo wa kutoa wa Lutu ulisababisha Mungu alete kitu kikubwa kwenye maisha yake. Lutu hakutaka kujiangalia yeye. Lutu aliamua kuwatoa hata watoto wake kwa ajili ya kumuhifadhi Mungu mbele ya watu. Ninachokisema, nyumba yako ikawe nyumba ambayo haitakuwa nyumba ya uchoyo. Ukampende Mungu na mali zako. Mali zisiwe sehemu ya wewe kuto kumpenda Mungu. Chochote ambacho Mungu amekikupa wewe, kikawe cha Mungu, kisiwe cha kwako. Ninazungumzia kila mtu yuko katika level yake. Mungu akaweke upendo wa kumpenda yeye. Moyo wako usiambatane na vitu ambavyo Mungu amekupa. Moyo wako kaambatane na Mungu. Kwa sababu Mungu atakapokujaribu anaweza akakujaribu katika vitu alivyokupa, kama unaweza ukamrudishia yeye. Lutu watoto alipewa na Mungu, lakini Lutu aliwatoa watoto wake. Mali alipewa na Mungu, lakini Lutu alimuhifadhi malaika, aliwahifadhi malaika kwa sababu alimpenda Mungu. Ninaomba kwa mamlaka haya, Baba, mioyo yao ya kukupenda ikaongezeke. Ninaondoa kila namna, kila namna, kila namna mioyo yao kuambatana na vitu, mioyo yao kukushikilia vitu, mioyo yao kuambatana na vitu ulivyowabariki. Baba, mioyo yao ikakupende wewe, mioyo yao ikakupende wewe, mioyo yao isiambatane na vitu, mioyo yao ikakupende wewe, wakaone kitu kikubwa katika kutoa kwao, miili yao ikatolewe kwa ajili yako, mali zao wakajua ni wao umewapa, wasifiche, kwa sababu kuna wokovu unakuja, kwa sababu kuna wokovu unakuja. Baba, ninatamkia kila nyumba ambayo kwa namna moja au nyingine iligusa ufalme wako, ninaitamkia kila nyumba ambayo Yesa ni baba yake, aidha ni mama yake, aidha ni babu yake, aidha ni mtu wake aliyegusa ufalme wako, Baba ukawasogeze, Baba ukawasogeze mchana wa leo, wakasogea eneo lingine mchana wa leo, wakasogea hatua nyingine mchana wa leo, ukawabariki katika kazi zao, ukawabariki katika mashamba yao, ukawaokoe na mauti, ukawaokoe